Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa X wa kwake Boniface Mwabukusi ambaye ni wakili wa kujitegemea na pia ni wakili wa ni rais wa TLS, ameandika haya yafuatayo. Amesema dhamira za waovu huogopa kifo, watu wenye busara hawaogopi kifo. Kifo ni hatima yetu isiyeepukika. Kuogopa kifo ni mbaya na ni sawa na kuogopa uwepo wako mwenyewe. Kuogopa kifo kunaweza kuwa kinyume na matarajio, kwani ni sehemu ya asili ya maisha ambayo hakuna anayeweza kuikwepa. Wanafalsafa wengi wanasema kwamba kukubali kifo hatuwezeshi kuishi maisha kikamilifu zaidi. Kama alivyosema Marcus Aurelius, si kifo cha ambacho mtu anapaswa kuogopa, bali anapaswa kuogopa kutowahi kuanza kuishi. Tunataka Mdude Mpaluka Nyagali aachiwe huru mara moja. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Boniface Mwabukusi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X kuhusiana na kifo ambacho ameona yeye kuna haja kubwa pia kuweza kumtetea ndugu yake ili kuweza kuendelea kuwa huru zaidi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.